Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Hadija, na jambo kubwa naloongelea ni jambo moja tu. Yeye na mkwewe walishakubaliana watakutana, na yeye alikuwa tayari, lakini ghafla mkwewe amedai kwamba hataki kuonana naye. Amekubali kuonana naye lakini hataki kumsikiliza anachokiongea. Habari ya leo Hadija?
Nzuri, mambo.
Mambo poa kabisa. Vipi hali yako?
Mimi niko poa.
Si, nini kinaendelea kwa sasa? Umeonana na mkweo na imekuwaje kwaje?
Yaani, oh, kama hutaki kwenda kanisani mwanangu utamkosa. Ndio mujibu wa maelezo yake.
Na anaposema alipokuambia utamkosa, wewe umemjibuje?
Sasa si ndo wako kama wanataka kutukanwa. Sasa unavyoniambia mimi kama hutaki sitaki kumfuatisha yeye, mtoto wake ndamkosa, anataka alale naye. Kwa anamtukana mkwewe sijui na nini, waonekana wako hawajeuli, kumbe wanatuchokonoa wenyewe.
Mambo ya ajabu kwelikweli mkwe anakufanyia. Kwa nini wewe hutaki kumsikiliza sasa?
Mimi siwezi nikamsikiliza, si ndo kama nilivyokuambia. Mimi kwanza nionane na mama yangu kwanza, nionane na mama yangu, tuongee kitakachoendelea ndo nitamsikiliza, lakini sio ghafla hivyo. Afu kwa nini ananiambia mambo ya ghafla? Niambie nijipange kwanza.
Ujipange nini, kwamba wewe una vitu vyako na unataka uvitoe au inakuwaje?
Ina maana si kama nilivyokuambia ndugu mtangazaji, sisi wengine tumezaliwa kimzimu mzimu. Kwa hiyo naweza nikafanya vitu vya kubahatisha, bahati nasibu haitakiwi. Lazima nijue kama mimi mwili wangu ukoje. Sije nikaenda huko nikaumbuka mbele ya umma, afu mtaani kote kama mimi nina sifa mbaya. Mimi sitaki sifa mbaya mtaani kwa sababu naheshimika.
Wewe pamoja na mama yako mmekuwa wajeuri kwelikweli. Hii inatokana na nini wewe Hadija? Ukikiri mwenyewe ukiweka wazi, mnaonekana wajeuri kwa hasa wewe kuhusiana na huyu mkwe wako. Kwa nini inakuwa hivyo?
Si wajeuri kweli. Unafikiri uongo unavyosema ndugu mtangazaji? Si wajeuri. Na tunajivunia, tuna mizimu. Yaani mimi naongea vile vile. Ni mizimu tu ambayo inaniaminisha mimi nijiamini.
Wamesema sasa wanakuja kuwatoa. Wanakuja kuwatoa hiyo mizimu. Hasa wamesema mama sana alisema taanza na mama yako, na yule mama naye anasema vile vile. Yeye mama ya Latifa yeye anachosema anawaombea tu. Sasa muoni kama kutakuwa kuna aibu hapo?
Wajipange. Kwanza huyo mchungaji mwenyewe ajipange kisawasawa kuja kwetu sisi. Sio akurupuke tu utashangaa tunamzimisha, akizinduka hayupo.
Nini unachojivunia kusema?
Mizimu. Sina jipya, ni lile lile tu.
Jambo limekuwa likionekana rahisi, lakini kwa watu wengine wanaonekana ni gumu kweli, kwamba mtu useme unajivunia labda mizimu, lakini unajua umeumbwa. Kuna mambo kama, kwa nini wewe unashindwa kutambua vitu vidogo tu kama hivi?
Kwanza wao wana uhakika kama sisi wabaya. Kama wao wana uhakika basi watukamatishe. Wakitukamatisha hivi mimi na mamangu kwetu tumekamata uchawi. Ndaokoka. Lakini si wanasema tu bra bra mtaani. Wanatrendisha vitu vya kipumbavu hivyo.
Wewe ni uongo.
Ni uongo. Yaani bra bra hizo wanazotutungia sio. Mpaka tukamatishe. Kwa hiyo hapa naamini mimi nimekamatwa. Sina jinsi. Ndarudi kwa Mungu wangu.
Unafikiri uzito wote unautoa wapi? Dalili yote inaonyesha kweli nyinyi mna vitu vyenu, lakini hapo hapo unakataa tena.
Mimi sina kitu chochote ninachojivunia zaidi ya mizimu yetu tu basi. Kwa sababu mizimu yetu ipo imara kiukweli. Kina Mwanambago. Mwanambago ipo vizuri bwana. Ile ndo tunaitegemea sisi, tunaenda pale kwenye kibanda cha Mwanambago. Si unajua mambo ya Kizalamu tena. Ukienda pale kuna kibanda cha Mwanambago na vijimchele. Kina Mwanambago hivi na hivi. Kwa hiyo Mwanambago ukishamwambia anakuelewa tu, mbona? Hana shida Mwanambago.
Mambo mazito haya.
Ndio hivyo. Maana utaka paka unichoko nao ujue mizimu yetu inaitwaje Mwanambago. Hatari wewe Mwanambago.
Unatutisha.
Ndio hivyo. Maneno tu ndio hivyo.
Mkweo anaposema yeye utamkosa mmeo, wewe mwenyewe unachukua hatua gani na unajua vipi kwamba utamkosa au itakuwaje hapo?
Yule mume wangu mimi siwezi nikamkosa. Siwezi nikamkosa kwa sababu bado nampenda. Simkosi kwa njia yoyote. Yaani sitomkosa. Wao wamchukue kamfanyia vyovyote vyovyote anavyotaka wao, lakini huyo atabaki kuwa mume wangu tu.
Uliwapa wiki tatu, wiki tatu zimepita. Vipi na yeye bado yupo kweli?
Yupo kule sawa, lakini sio nataka kumpeleka kwa mimi, si wakataza wampeleke kokote, si mtoto wao. Lakini mimi namsubiri bi mkubwa. Mimi nikimtaka mbona muda wote anakuja kwangu? Anakuja tu, mbona yani kiulaini tu bila shaka.
Mama amekuwa akikuzuia wewe labda kusema uwe mtu wa kusali, umtegemee Mungu tu, uwe kama wale wenzako, au ni wewe mwenyewe maamuzi yako?
Mama gani sasa? Mama mamangu mzazi mi mama, yani mama kifupi sijaonana naye bado.
Mamako mzazi
Nikionana naye nitamuelezea, kwa sababu jana nilisema nitamtafuta, nitampigia hata simu, akinipa maelekezo basi itakuwa mambo yatakaa sawa.
akakupa maelekezo, kila kitu sawa. Kunakuwa na ugumu wa wewe kufanya alafu mpe taarifa mama kwamba mimi mama saizi nimeshahama huko kwenye mambo yenu ya mizimu.
Mama bwana, siwezi nikamwambia ghafla. Siwezi nikamwambia ghafla mamangu.
Kwa hiyo ukimwambia inatakuwa upite muda gani?
Hata nikimpigia simu kwa siku ya leo, kesho jibu linapatikana.
Mambo mazito haya, mnaelekea kwenye aibu sasa.
Ndio hivyo, potelea mbali. Mimi sijali wala nini. Mradi tu mizimu yetu mimi naisikiliza basi. Kuliko kupata aibu kwenye mizimu. Kwenye mizimu kule ukipata aibu wana wenyewe wanakuaibisha kwa sababu hawataki ikaeka.
Okay. Mmeo vipi, umepata nafasi ya kuongea naye? Mama mkwe anasema alikufuata au wewe ndio ulienda pale kwa ukaongea naye?
Mimi nilienda kule kwa mama, aliniita kweli. Kabla sijamuona mume wangu. Mume wangu baba amekomaa kabisa nisiingie mle ndani kumwangalia. Ila mama nilipokuja pale akatoka, akanikaribisha pale nje kwake, tukawa tumeongea, lakini ndio hivyo hatujawezana, yani tumeshindwana kabisa.
Hamjaelewana.
Kwa sababu anavyotaka yeye mimi nifuatishe tu, haiwezekani. Asini control kiasi hicho bwana. Yeye atabaki mimi kuwa mkwewe tu, lakini sio mamlaka yangu yote yani abebe yeye, haiwezekani.
Siashikilie mamlaka.
Sitaki kabisa hizo habari.
Kuna moyo mgumu kweli kweli. Sawa. Umejaribu kuongea na wifi yako Latifa, umwambie naye hata umtakie heri kwa yale magonjwa yake aliyokuwa nayo.
Latifa mimi nimeongea naye, aliniita jana. Aliniita kweli, bwana wifi mimi nimekuita. Mimi sikuzuii wewe kuwa na mahusiano na kaka yangu. Mahusiano endelea, ila wifi nakuomba badilika kwa sasa hivi. Umeona mimi sasa hivi nimeshakuwa mtu wa Mungu, na wewe twende tukakupeleke kwa mchungaji, mradi ukaombewe. Sasa mimi nikamwambia kwani mimi niombewe na matatizo gani? Wewe umeona mimi na matatizo mpaka mimi niombewe? Wewe mwenye matatizo ndo kama hivi umeumwa mfanyaje? Umeenda. Mimi na matatizo gani? Sijapata tatizo la kunipeleka huko mimi, nimemwambia. Yaani sijapata tatizo la kunipeleka huko alikoenda yeye. Kwa hivyo
Kaona bora uache tu,
nikainuka zangu mimi huyo nikaondoka. Kwa sababu mnanipeleka kule labda nina tatizo, naumwa kama yeye, sina tatizo. Mwili wangu upo strong. Ah, unanipeleka nikafanya nini?
ndio kuepukana na haya mambo ya kichawi.
Atuache kwanza bwana. Watu tuna mila zetu mjini hapa.
Okay, hebu mume wako najua atakuwa mpweke sana kama hujaona naye. Mwambie maneno machache, anaweza kawa anakuangalia tu popote pale alipo.
Mume wangu bwana, sio kama ukaa mbali hivi nimekutenga au sikupendi. Hapana, mimi nakupenda kama mume wangu, na vyovyote utakavofanyia wazazi wako, wewe usikatae, fanya nao unavyojua mwenyewe. Lakini mimi tabaki kuwa mke wako, sijakutenga. Mimi ni mwenyewe nipo katika michakato ya kuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo vumilia tu kidogo.
Mume wako avumilie tu. Maneno kidogo kwa mkweo. Mkweo najua umesema mlipishana ukaongea wewe ukaondoka, japokuwa yeye bado anakusii sana uendelee kubaki.
Mkwe wangu Mama Juma, nakwambia hivi mkwe wangu, jitahidi sana, labda unaweza ukafanikiwa. Jitahidi kama maombi, piga sana maombi, labda unaweza ukafanikiwa kifupi. Lakini mimi bado kwanza, bado hujanipeleka huko bado kwanza. Kama mnaamini mimi na mamangu mchawi, labda siku mtukamatishe, ndio narudia tena, siku labda mtukamate mimi na mama, jamani walikuwa wanakataa usio uchawi hawa hapa. Yaani pale naweza kweli ni kidogo nikapoa na nikaokoka kiukweli, lakini sio hivi vitu bla bla, si kweli.
Kumekuwa kuna ugumu fulani wa wewe kufanya maamuzi. Okay, kama na maneno ya ziada ya kuongea hapa tukiwa tunaelekea mwishoni.
Mimi maneno ya ziada kwamba baba yangu wakufikia huko ulipo, mama yangu anateseka. Japo wanamsema mama yangu ndo kakuficha, lakini mimi na mama yangu mimi naona hajakuficha. Kama umechukuliwa na Mama Salama, mimi najua labda Mama Salama kamzunguka mamangu kwenda kuweka wewe sehemu mradi mamangu atiwe ubayani. Mamangu hana ubaya. Kama unanisikia babangu akufikia huko ulipo, naomba kama umewekwa mzukule au kama umeondoka tu kwa sijui kwa lipi, basi naomba mfikirie mamangu, basi anateseka.
Ndivyo tunavyomaliza hivyo. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo uwe kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.